Haji hafai, Haji mbaya. Safari za ndege wakati huo nishakata pori sana, hayumo. Mlikuwa mkiniona mikoani ni kwa kujitegemea. Nawaambia nilipoifikisha klabu yangu mahali ambapo nilipopataka mimi. Yaani Simba inacheza, msemaji anayefanya promo, anaiprotect, hakatiwi tiketi, hafai kwenda. Najitegemea nauli, najitegemea hoteli, najitegemea kula. Na baada ya pale press waandishi wananifuata mimi. Nasema Simba sisi kiboko, Simba hivi na pamba. Lakini nimetoa hela mfukoni mwangu. Mpaka safari za nje ya nchi. Safari za nje ya nchi tumekwenda. Hivi si mnaikumbuka ile mechi kwa mfano kama nambambane? Mechi ile nimefika, nilikuwa nakumbuka nimetoka zangu nje. Napiga simu, jamani naenda. Ah, we bwana jina lako Walimo. Kweli? Mie? Haya. Nikawapigia wa travel agency wakanipa ticket. Kwa hiyo nimeshuka airport. Nikawa nasubiria pale ndege niunganishe, nikaenda zangu Swaziland. Nimefika South Africa usiku, niko na jamaa yetu mmoja HQ anaitwa Humphrey. Tukatembea na gari kutoka Johannesburg mpaka Mbabane. Fikiri nimekata tiketi yangu, naenda kwa ajili ya Simba, hoteli kule kunifanyia booking tu walishindwa. Nikalala kwenye makochi Simba na Mbabane Highlanders. Machozi yananilenga. Hivi mimi najitoa hivi timu yangu au nini? Yaani hawa watu mbona yana hisani? Siku ya mechi watu walikuwa wanaogopa sana Waswazi kwa fitna fitna. Nani atakayebaki chumbani? Lazima abaki mtu chumbani. Nimekaa sijaangalia ile mechi ndugu zangu. Tulioshinda 4. Hafu ya kwanza yote nimekaa chumbani tunaongoza, hafu ya pili, ya tatu. Sasa kuna mtu rafiki yangu anaitwa Hafidh yuko Dar es Salaam, yeye ndo ananipa matokeo. Mimi niko Swaziland lakini matokeo ananipa kwa Tanzania. Mshapiga ya pili. Maana kule chini kelele huzisikii. Ah, goli la tatu nikasema potelea mbali bwana. Hawezi kutufunga 7 hapa. Bado narudi, baadhi ya kiongozi mmoja akaniambia utakuwa chini, nikamwambia tuheshimiane. Tuheshimiane. Hujanileta huku, nimekuja kwa gharama yangu, ni tuheshimiane. Nilimtolea macho kabisa, nikamwambia tuheshimiane. Akaingia Magoli, maskini ya Mungu. Mimi waspendi mtu alofanya mambo makubwa usitume. Huyu ni kiumbe wa pekee katika Simba. No matter what. Angalau alivyoingia yeye, sio haiwezekani huwa anafanya kazi yote hii, mapromo yote haya. Leo Haji kwenye safari hayumo. Kweli. Anafanya kazi mkataba, kapeleka proposal ya jina langu, Haji apewe mkataba. Ikaingia. Maana mkataba haandiki sio, anaandika bodi ndio inaidhinisha. Sio anaandika tu. Magoli akaanza maskini ya Mungu kuhakikisha kwamba safari zile za Simba, na nadhani nilikwenda ile ya Kongo. Ile ya Nkana sina uhakika kama sikujilipia, nimesahau, sina kumbukumbu vizuri. Lakini ya Kongo tulikula goli 5 ile. Lakini kurudi wakaambia matumizi mabaya. Kwa hiyo safari ya Algeria na Saoura sikwenda, na Al Ahly sikwenda. Fikia tushatoka kufungwa na Al Ahly. Unakuja hapa kwenye mechi, safari mie simo, nikafanya promo kama hakuna jambo, kama sijafanyiwa kitu. Simba ikawa na utaratibu wa kutoa bonus, achana zile za HQ kwanza. Bonus za mechi tukishinda ubingwa, zile promo zote mnazoziona, a single cent, hata zile za Simba Day, a single cent Simba hawajawahi kuniwekea wala kunipa. Wallahi juzi mpaka baadhi ya wahasibu ofisini wasema sasa Haji anakwenda kuzunguka kwenye maredio kufanya promotion hata kupata posho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu niacheni basi. Juzi kama wiki mbili nyuma ya mafuta. Kwa hiyo siku zote hizo ilikuwa hakuna. Najua sasa hivi watahangaika kutafuta risiti feki. Na ukitafuta risiti feki utafungwa. Hawajawahi juzi ndio ameniwekea 200,000, yani mpaka kwa mbinde ya mafuta ambayo nakwenda kufanya promo kwa ajili ya Simba. Mafuta. Ndugu zangu, mafuta tu. Sisemi haya kwa sababu leo sipo Simba, nataka kuunganisha muone kile kilichotokea mwisho kiliniumiza kiasi gani. Ndio maana ya kusema haya. Sipati bonus, sipati chochote, lakini mkataba sina. 6 years. Wanakuja watu Wanachukua mikataba, wafanyakazi, mie sipati, sina promotion. 700,000 hiyo hiyo imekaa imesimama kama mbuyu toka 2015. Sijajali, si Simba yangu, mimi naipenda hii klabu, namwachia nani? Nani atakaenda kupambana na watu sugu kama waandishi wa habari wa Tanzania wakiamua wao? Nikasema hapa mimi nikiondoka, kina Shafi kama nawaona, ndugu yangu Maulidi kama namuona atakapokuwa na tuboksi. Kuna wakati nitaka kutoka kwa sababu ya hizo pressure sipati. Familia yangu pia hadi sasa wewe unajitolea hivi, unatukanwa, unadhalilishwa, hawakulipi, huna mshahara, huna jambo ya nini? Na wakati huo alhamdulillah jina langu limekuwa kubwa. Makampuni nataka nikafanya masoko kwao ya mawasiliano, ya product chungu mzima. Na ofa napo, kuna siku alitumiwa mama yangu, maana walinilobi wale wakampitia kwa mama yangu. Nataka mwanao bwana aje hapa tumpe na nini mshahara huu nini, atalipia nyumba si nini. Mama niliaje na kuomba mwanangu. Naambia mama, sio kila pesa, sio kila kitu. Natekeleza kwanza mahaba yangu. Unajua mimi nilikuwa nilipokuwa mdogo nilikuwa naumia nikiona Simba vile ikionekana timu kama second club, na nilikuwa nalisema sana. Nilikuwa nataka Simba iwe giant kama Yanga na ikiwezekana kuizidi. Ndio maana nikawa nakuja na hamasa sana. Kwa nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza. Nataka Simba iwe giant, ndio iwe club kubwa nchini. Kwa hiyo nikamwambia yote mama, changamoto tu za maisha yataisha. Na mimi alivyoingia Mohamed, nikawa naamini uwekezaji ukija sasa tutaanza kubadilika. Na niseme ukweli, mwanzo Mohamed aliona dhamira yangu, very cooperative. Tunakaa tukae siku mbili kupigiana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba, tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka 18 sipewi, siongezeki, bado safari najigharamia. Namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Bwana, tutaseti. Magoli alijitahidi sana kusema kweli. Na 2017, 18, yeye alivyoingia 18, 19 tukafanikiwa kufika mpaka group stage, tukaenda Champions League. Akataka sio mimi tu, hata baadhi ya management staff wapewe bonus kwa sababu hawa wana mchango kuhakikisha timu imefika hapa. Timu sio wachezaji peke yake na makocha, hawa nao wana mchango mkubwa. Akawa anasema huyu Haji kama hizi kelele zote alizopiga duo dai season 2 si nini na nini, watu wanajaa, anapambana na watu hata shilingi 100 ikaingiliwa huku ikatokea huku, ingilia huku ikatokea huku, yakaisha. Na bahati mbaya akaambiwa, oh bwana jamaa huyu bwana matumizi mabaya bwana, matumizi mabaya, matumizi mabaya. Maskini kaka watu yule, sijui kwa sababu gani, siwezi kusema, lakini kwa khiari yake akaamua kubaki na kazi zake binafsi, ikabidi atafutwe msemaji. No, sorry, nini? CEO mpya, akaja Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye, za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kenda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu. Hawa wengine siwataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana lile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best best best. Tumemaliza sasa, Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi.
Mbili, sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya. Akanambia, Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi.